Sasa nimekuleta eneo lingine ambalo uweze kuona wakati JPM anasema tunakuwa na serikali ya viwanda au tunakuwa na Tanzania ya viwanda, anamaanisha nini? Hawezi kutoa tamko eti tunakuwa na Tanzania ya viwanda alafu hakuna kiwanda kinachojengwa. Inaonekana rais anatoa matamko ambayo hayafanyiwi kazi. Umelitenga kwa ajili ya raza bakora. Naleta furugo. Mimi nazungumza mambo ya Tanzania ya viwanda, unapita kwa maspidi unataka kuniua. Katika kuhakikisha kauli ya rais ya Tanzania ya viwanda inafanyiwa kazi, hivi ndivyo ambavyo mnaona leo. Mkoa wa Shinyanga umefanya kitu kikubwa. Umesimama na tamko la Mheshimiwa Rais ukatenga eneo hili kwa ajili ya viwanda vikubwa. Haya mafensi mnayoyaona, haya mafensi yote yaliyopangana kwenda kule huko na huku, wewe mpiga picha zungurusha kamera huku na huku, angalia huku ndani kwa ujenzi wa hili kiwanda linaendelea, fence limekwisha kukamilika. Naona maeneo haya yote hapa ni viwanda vikubwa vinajengwa. Nini kitatokea hapa? Kutoka katika maviwanda haya, maana yake malighafi zitatoka hapa hapa Shinyanga. Halafu mambo ya ajira yatapatikana hapa kwa vijana wetu wa Shinyanga. Bidhaa zitashuka bei, maana zitakuwa zinatengenezwa hapa hapa. Mnataka mfanyiwe kitu gani? Haya sio maendeleo ya watu. Haya ni maendeleo ya nini? Tanzania ya viwanda, na mambo yanawezekana. Habari zenu? Mtapata ajira viwanda vikikamilika, sawa? Mambo yanaendelea naona hii. Hebu nikuonyeshe picha ya juu. Ngoja nikuonyeshe kwa juu. Maana nimekuja furu sana. Nilivyojua nakuja kwenye maviwanda makubwa, nikasema sitapiga tu kwa kamera yako wewe mwandishi ambaye unanisumbuaga akili. Niko na mwandishi ambaye mpaka tugombane, mpaka nikutikise. Sasa napiga shoti ya juu. Sasa kwa sababu hamuelewi leo, ngoja niwapeleke mchaka mchaka. Nisubiri nakwambia mnakimbia nini? Nyi wapinzani mnakimbia nini? Si mlisema haviwezi kufanyika. Mnachokimbia nini? Nisubiri hapo. Nisubiri. Wewe wewe. Twende juu. Twende juu. Twende juu. Piga juu kabisa mwanangu. Piga juu tena. Piga juu zaidi. Tembeza kwenda hivi. Waone. Tembeza mwanangu. Naona hayo majengo? Unaona hayo mamiradi? Naona hayo mafensi? Piga kwa juu leo, leo, leo nakomesha, niko Shinyanga leo nakomesha. Piga shot za juu. Twende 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 mwanangu. Paisha tena waone. Wanajifanyaga mablind. Na sasa umenisikiliza? Hatua hizi mguu kwa mguu, nimekuonyesha eneo la viwanda vikubwa ndani ya Kahama, ndani ya manispaa ya Kahama hakuna viwanda mitaani. Sijui wewe fundi seremala, sijui fundi majiko, mchomeleaji, mtu wa aluminium, wote wametengewa eneo moja la peke yao. Nataka nikupeleke hapo ukaone. Na hili jambo lingeigwa na manispaa zote. Mabibi na mabwana, karibuni sana Kahama, na hapa nilipo ndipo ambapo iko stendi ndogo ya mabasi ya Zongomela, eneo la mradi wa viwanda hapa Zongomela, na ninakupeleka uweze kuona vile ambavyo wafanyabiashara wamehama kutoka mjini wamekuja kwenye mradi huu na mambo yanaenda vizuri. Hapa tulipo tumekuja kuangalia utekelezaji wa mradi huu wa stendi ndogo ya mabasi. Mna enjoy? Mna enjoy au enjoy? Magufuli oye! Mbona mnajibu kibogawoga? JPM oye! Tumefanya vitu ambavyo vinaonekana, vitu havina porojo, havina ujanja ujanja. Hatuleti bra bra, tunasema vitu vinavyodhihirika kwa macho. Tunasema kwamba katika mradi huu wa viwanda hapa Zongomela lazima kuwe na stendi hii hapa. Stendi hii hapa. Abiria hawa hapa, bajaji hizi hapa, boda boda hizi hapa. Mlitaka mfanyiwe nini? Sasa ninavyozungumza kwa habari ya Zongomela, sitaki mambo ya mchezo mchezo. Mwandishi, nimekwambia njoo uone. Hawa ni moja ya vijana walikuwa wanapiga kazi mtaani, tukawaambia njooni Zongomela. Tumewaletea eneo ambalo tunataka wote wawepo eneo moja. Sasa imagine mavitu mavifaa yote yangekuwa yamezagaa pale Kahama mjini. Hawa wafanyabiashara wote walioko hapa, kila mtu ajibanebane Kahama pangepitika. Ndio maana wakatengewa eneo kubwa la kutosha kwa accommodate wote. Njoo huku mwandishi wa habari. Jamani tupo sana, sawa? Njoo nikuonyeshe eneo lingine. Hivi vitu vyote wanatengeneza hapa.
Vinatengenezwa hapa ni special kama unavyoona mzigo kama umetoka China. Tunazo meza za kisasa kabisa kwa ajili ya staff na coffin za ofisini, lakini pia tuna majiko ya kisasa.
Ngoja nieleze vizuri. Hii kitu sio imported, hamjaitoa China hii.
Hii haiko imported. This ni product inatengenezwa hapa hapa Kahama kama unavyoona.
Na kabla ya kuja hapa mlikuwa wapi?
Kabla ya kuja hapa tulikuwa eneo moja Nyogo, lakini serikali kaona kwamba sisi tunahitaji kujitanua na ni kiwanda tayari kwa sababu Magufuli kwa sababu ni yeye jembe.
Sio serikali, sema Magufuli. Hizo ni idea za JPM.
Umeelewa vizuri? Hebu tuone na huku.
Kwa sababu ni pesa.
Punguza mziki huo. Punguza mdundo, punguza mdundo, punguza mdundo. Unaona namna hii? Unafanya kazi huku unakula mziki. Punguza tena, punguza kabisa. Unasikia? Maeneo mtu anapiga kazi huku anakula mdundo. Utapata wapi hizi nafasi za kutandaza mavitu yote haya kama hawa watu wafanya biashara wadogo wadogo wenye viwanda vidogo vidogo watakaa katikati ya mji? Ilikuwa ni lazima ibuniwe akili kubwa ya kutafuta eneo la kuaccommodate. Eneo liko hapa Zogomera, vijana wanapiga kazi. Ujambo kijana?
Niko salama.
Mnaendeleaje?
Safi kabisa.
Mna enjoy hii huduma?
Tuna enjoy, tuna enjoy.
Na mnaonaje haya maeneo?
Safi sana.
Unaruka majoka namna hii. Unaona namna hii? Hey! Njoo ulivyoona nchi ilivyoendelea. Nyamazisha mziki. Very good. Nilikuwa najaribu kuwaonyesha mafundi mimi niko vizuri kwenye step. Hichi kibinti kimeimba hii nyimbo kizuchu hicho tumekinyonyesha wenyewe. Eti wenyewe amekinyonyesha mama yake, sisi tumefanyana kazi na mama yake kipindi hicho. Eneo zima hili ni makarasha, makarasha hapa ni kwa Bwana Mudi. Mudi Supply anagonga makarasha yake hapa. Serikali imewekeza hapa zaidi ya bilioni 1.5 kuhakikisha miradi hii, vijana wanakuja hapa wanapiga kazi, mtu anachukulia poa. Unaona Bwana Mudi yuko huko anapiga kazi. Hapa ni Bwana Mudi anachomoa makarasha, ulimwengu unapata huduma kutoka hapa. Very good. Jamani, habari habari. Oda ya karai 1000 zinapatikana? Zinapatikana? Lete oda hapa, madogo wako hapa wamepiga kambi. Wanakwambia hata ukiwa na oda ya karai 1000 wanakuchomolea hapa na zinatoka. Very good. Mmetisha sana wanangu. Gera sana. Haya ndio mambo ya Magufuli ya viwanda. Very good. Hey. Tuko. Kono. Lete, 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 haraka, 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 changamka, changamka. Lete gogo, lete gogo. Very good. Very good. Sasa saidianeni vizuri, sawa? Inisha kule. Ah, leta. Hii ndio line yenye aluminium, si ndio? Yote hii, si ndio? Very good. Hapo hapo simamisha. Asante sana bwana mdogo, nakushukuru, sawa? Hapa ni mambo ya aluminium. Cheki vitu vinavyoteleza. Mpaka unataka kuslide. Habari humu. Very good. Yaani mzee unajiangalia kwenye kioo namna hii, mambo mazuri kabisa. Very good. Angalia bidhaa za namna hii za aluminium zote, size zote, size mbalimbali. Hamna ucheleweshaji. Very good. Very. Na wewe dada ni mtaalamu. Hebu chana tusikie. Very good, very good. Nimekupenda sana dada. Unawajibika kazi yote akiwa anafanya binti, ujue ni eneo linalokubalika. Sasa na kuingiza kwenye eneo lingine. Tunaposema Tanzania ya viwanda, hatuongei porojo, hatuongei story, tunakuonyesha vile ambavyo viwanda vinapiga kazi. Mnapoona makarasha yanatengenezwa, wengine wanasema oh, Magufuli anayaingiza kutoka nchi za nje, anayaleta toka Ulaya. Makarasha yanatengenezwa hapa hapa. Cheki vitu namna hii. Vijana wanapiga kazi, makarasha haya hapa yanaundwa, yanatokea. Kijana, habari? Naendeleaje? Mambo yanaenda? Naona unoaji unaendelea. Piga kazi, piga kazi. Hiki ndio kiwanda kilichoko hapa kinachotoa makarasha. Habari zenu jamani. Bro, unaendeleaje?
Niko vizuri sana.
Hivi hivi vyote vinatengenezwa hapa.
Hii inatengenezwa vyote hapa kama
Na mnaitwaje?
sisi tunaita EJ.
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 Kwa hiyo makarasha yote mnatengeneza nyinyi.
Yote tunatengeneza sisi wenyewe.
Haya hapa yameshakamilika tayari kwa kuingia kazini. Makarasha yako tayari kuingia mzigoni. Makarasha ya dhahabu. Wachimbaji wa dhahabu mpo juu sana. Makarasha yanatengenezwa hapa, yanakamilika, mnapata vitu kutoka hapa pa Kahama. Sio mambo hadi muingize kutoka Ulaya, sijui kutoka wapi. Hapa hapa.